Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Unaikumbuka hii video inayoonyesha wanafunzi wa shule ya msingi Mvinza katika kijiji cha Mvinza wilayani Kasulu mkoani Kigoma wakiandika kwenye majivu sakafuni kama ubao? Sasa serikali imesema hali ya msongamano huo wa wanafunzi katika shule hiyo unasababishwa na ongezeko la wahamiaji katika eneo hilo. Mwananchi Digital imezungumza na mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Isack Mwakisu ambaye ametaja pia uamuzi wa serikali kutoa elimu bila malipo kuwa nao umechangia msongamano huo kutokana na ongezeko la mwitikio wa wanafunzi kuandikishwa darasa la kwanza. Kutokana na hali hiyo, uongozi wa shule ya Mvinza umewagawa wanafunzi hawa awamu mbili, ambapo darasa la kwanza hadi la tatu wanalazimika kwenda shuleni mchana, huku wale wa darasa la nne hadi la saba wakipangiwa kuanza masomo yao asubuhi. Shule hiyo ambayo ina wanafunzi 2084, video yake ilisambaa katika mitandao ya kijamii ikionyesha wanafunzi hao wakisoma nje kwa kutumia majivu kama ubao kuandikia. Inakabiliwa na upungufu wa madarasa 31 na madawati 510, ambapo yaliyopo ni madarasa 12 tu na madawati 184 pekee. Huyu hapa mkuu wa wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma, Kanali Isack Mwakisu akifafanua kuhusiana na swala hilo.
Suala la shule ya msingi Mvinza ambayo ilitrendi sana kwenye mtandao, ni kweli shule hile sasa hivi miundombinu ambayo ilijengwa wakati huo na iliyopo sasa hivi imekuwa ni tofauti, kwa sababu moja, kule tulipata wahamiaji wengi sana ambao walihamia maeneo yale ambao kwa kawaida walikuwa wanalima sehemu ambazo hazikutakiwa kama sehemu za misitu kwa maana TFS. Lakini pia hao watu walivyokuja, idadi ya kuzaliana ikawa kubwa, ile birth rate ilikuwa ni kubwa sana ya watoto. Na elimu bila malipo ambayo inatolewa na iliyotangazwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuwalipia watu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya sita, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan alivyotangaza kwamba watu sasa watoto wasome bila malipo yoyote kuanzia chekechea mpaka form 6. Sasa hii imestimulate uwepo wa wanafunzi wengi katika madarasa. Sasa ndio maana kwa wilaya ya Kasulu sasa ni shule nyingi ambazo
Hatukuishia hapo, pia tumezungumza na ofisa elimu msingi na awali wa halmashauri ya wilaya Kasulu, Elestina Chanafi, ambaye ameeleza hali ya msongamano wilayani humo na jinsi wanavyokabiliana nao.
Katika halmashauri yetu tuna jumla ya shule 85 zenye makadirio ya wanafunzi 90,000 hivi, na kwa ujumla tuna changamoto kubwa ya hali ya miundombinu, kwa sababu kwa idadi hiyo ya wanafunzi mahitaji yetu ya vyumba vya madarasa inakaribia kwenye 2000 na kidogo hivi, lakini vyumba tulivyo navyo viko kwenye 700 na kitu hivi. Kwa hiyo tuna upungufu wa zaidi ya vyumba 1000. Lakini kwa upande mwingine pia tuna changamoto kubwa sana ya madawati, ambapo mahitaji yetu yako around 30,000, lakini tulionayo darasani ni kama kwenye 16,000. Kwa hiyo tuna upungufu wa kama 14,000. Na changamoto hii imekuwa kubwa kwa sababu moja kubwa hasa ni ongezeko la watu. Na kwa namna jiografia ya halmashauri yetu ilivyo, kuna sababu kuu mbili zinazosababisha ongezeko kuwa kubwa. Sababu ya kwanza ni birth rate ile tunaita, namna watu wanavyozaliana, wanazaliana sana, na nafikiri kwa ajili ya jiografia na hali ya hewa kuna chakula kingi na nini. Lakini sababu ya pili, kwa sababu ni halmashauri ambayo iko vijijini na eneo la wazi lenye rutuba kubwa, kwa hiyo inavutia sana wahamiaji. Tuna wahamiaji wengi kutoka kwenye mikoa mbalimbali. Kwa hiyo unakuta miundombinu ambayo tayari ipo haiendani na ongezeko.
Hali ilivyokuwa hapa shuleni, baada ya kuona watoto ni wengi wamerundikana, sisi kama wazazi tulichukua hatua za awali za kutafuta eneo kwa maana ya kutaka kugawa shule, na tulipata eneo. Tuna eneo takriban eka 9. Tulianza ufyatuzi wa tofali mwaka juzi. Kwa bahati mbaya zile tofali tulipokuwa tumefyatua zilikutwa na maji, lakini mawe yapo site na eneo lipo.